Jina la Bwana libarikiwe sasa na hata milele. Bwana Yesu tukuza kwa ajili ya asubuhi njema, asubuhi ya uzima, asubuhi ya faraja. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Na kama ilivyokuwa kawaida na kama ilivyokuwa katika ratiba yetu, leo tutaendelea na somo letu linahusu nguvu ya nidhamu na muda katika mafanikio. Nguvu ya nidhamu na muda katika mafanikio. Mpendwa mtazamaji wangu na mpendwa mfuatiliaji ambao unakuwa ukiendelea kunifuatilia na kunisikiliza, ninataka leo tujifunze hii topic ya nguvu ya nidhamu na muda katika mafanikio. Kwanza lazima ufahamu kuwa mafanikio si jambo la bahati, ni matokeo ya nidhamu na matumizi sahihi ya muda. Na watu wote waliofanikiwa, iwe kiroho au kifedha, walijulikana kwa jambo moja tu, ya kwamba wana nidhamu ya muda. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nataka nikueleze kuwa nidhamu ndiyo daraja kati ya ndoto zako na matokeo halisi, yaani kile unachokiota na matokeo yake halisi. Nidhamu ya muda ndiyo daraja. Twende kwenye maandiko matakatifu katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema kwa maana kila jambo lina majira yake na kila kusudi lina wakati wake. Mungu amempa kila mtu zawadi ya masaa 24 kwa siku. Kila mtu, hakuna aliyezidishiwa akapewa masaa 25 au masaa 30 au masaa 200 kwa siku, lakini kila mtu ana masaa 24 kwa siku. Lakini kinachotofautisha tajiri na maskini, aliyeinuka au aliyeshindwa, ni jinsi anavyotumia muda huo, ni jinsi wanavyotumia muda huo. Kumbuka kuwa muda ni fedha halisi, muda ni pesa halisi, muda ni shekeli halisi. Watu wengi wanatafuta pesa lakini wanapoteza muda. Hawakujua kwamba muda ndiyo pesa yenyewe. Ukiharibu muda, umeharibu pesa zako za baadaye. Fedha zilizopotea zinaweza kurudi, lakini muda uliopotea haujawahi kurudi. Na mtu mwenye akili ya mafanikio huthamini dakika moja kama dhahabu. Kila dakika inayopita huithamini kama dhahabu. Na wapendwa watazamaji, hujua kwamba kila saa anayetumia vibaya ni fursa inayopotea. Yaani kila saa inayoenda vibaya ni fursa inayopotea. Na Biblia inasema katika maandiko matakatifu pia kwamba tuukomboe wakati, kwa maana siku hizi ni mbaya, katika kitabu cha Waefeso 5:16. Katika Biblia ile nyingine anasema tukiukomboa wakati, kwa maana hizi zama ni zama za nini? Sasa Biblia kama inazungumza hivyo kwamba tukomboe muda, maana yake to save time. Muda hautakiwi kupotezwa. Muda hautakiwi kufanyaje? Kupotezwa. Ni lazima tukae watu wa Mungu, tuendelee kumtafuta Mungu katika namna nzuri. Na tukumbuke kuwa nidhamu ni siri ya ufanisi. Nidhamu ni siri ya ufanisi, ni siri ya ubora, ni siri ya kuwa ndani ya viwango. Na nidhamu ni uwezo wa kufanya kinachotakiwa hata kama hutaki. Naelewa hapo mtazamaji wangu? Nidhamu ni uwezo wa kufanya kinachotakiwa hata kama wewe hutaki kufanya. Ni kufanya sahihi wakati hamasa imepotea. Nidhamu ndiyo siri kuu ya washindi wote. Watu wengi wana ndoto kubwa, lakini wachache wana nidhamu ya kuzitekeleza. Kumbuka kuwa ndoto bila nidhamu ni kama gari lisilo na mafuta. Linaonekana zuri lakini halisongi, haliendi, halitembei. Na mtu mwenye nidhamu siku zote tunaweza kumtambua katika mambo mbalimbali. Ana mpango wa siku, yani ana ratiba. Je, Mtazamaji wangu, una ratiba? Niambie kwenye comment section hapo kwamba kama una ratiba, niambie mimi na ratiba. Na kama itakuwa vizuri zaidi, unaweza ukaorodhesha kwamba nikiamka labda nitafanya hivi kwa ujumla. Usiseme nitaenda hivi nitamwagilia mboga. Sema tunaamka najishughulisha na kazi hii, nafanya hivi, nafanya usafi, nafanya hivi, baadaye nakula hivi hivi na hivi. Kwa hiyo mtu mwenye nidhamu ni mtu ambaye ana mpango wa kila siku, yaani ratiba. Huongozwa na ratiba aliyojiwekea. Sio tu unaamka tu leo saa 2, kesho saa 7, kesho kutwa saa 11, kesho kutwa saa 2, kesho kutwa saa 1. Uwe na ratiba. Lakini jambo la pili, hujua lini aanze na lini aache. Ndugu zangu wana bodaboda, ndugu zangu wapiga debe, ndugu zangu makondakta, madereva, katika hizi kazi ambazo tunafanya kwa sababu ya riziki, mtu mwenye nidhamu anajua lini aanze, lini aache, kwa sababu huongozwa na malengo. Lakini mtu mwenye nidhamu hujiepusha na vishawishi vinavyopoteza muda, ambavyo hapa tunaweza kusema kwamba mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, TikTok ni vitu ambavyo ni vishawishi vinavyoweza kukupotezea muda, kukuharibia ratiba yako, kukuharibia nidhamu yako na mpango kazi wa siku. Na tukumbuke kwamba nidhamu inazaa matokeo ya kudumu. Fedha zinazopatikana bila nidhamu hupotea haraka sana. Umeona kwa habari ya watu wanaocheza nini hao, wanaocheza michezo ya kubahatisha, bet player, bets. Sasa hii michezo hii mtu anacheza, lakini mwisho wa siku zile pesa anazopata kwa sababu zimepatikana sio kwa juhudi wala nidhamu wala kutumia akili, anazitumia ovyo, mwisho wa siku zinapotea. Lakini mafanikio yanayojengwa kwa nidhamu hudumu. Kwanza pesa ulizozitolea jasho zinadumu. Na Biblia takatifu inasema yeye azikusanyaye kidogo kidogo huongeza au huongezeka, katika Mithali 13:11. Hii ina maana kuwa si lazima uanze na vingi. Anza kwa kidogo, lakini kwa nidhamu. Kila siku fanya jambo dogo linaloelekea kwenye lengo lako. Hii ni kama tabia ile ya uwekezaji, mtu anavyowekeza, anachukua tuseme, anachukua kibubu anakuwa anaweka. Siku hizi tunasema kuna vikoba, kuna changisha, kuna dunduiza, mambo mengi mengi katika mitandao ya kijamii ambayo wametuletea, ambayo kwa namna moja ama namna nyingine yamekuwa msaada mkubwa. Na muda ukitumika vizuri huleta utajiri. Akili yenye mafanikio inajua kupanga muda wake. Haina muda wa kulalamika, kuchunguza maisha wengine au kulala kupita kiasi. Wakati wengine wanapoteza muda kwa mazungumzo yasiyo na maana, mwenye akili ya mafanikio anatumia muda huo kujifunza, kubuni au kupanga. Fanya muda wako uwe mtumishi wako, usiruhusu muda uwe bwana wako. Usiruhusu muda uwe bosi wako, bali fanya muda kuwa mtumishi wako, utumie kisawasawa. Jifunze kanuni hii. Kila dakika unayoitumia vibaya ni pesa unayopoteza kesho. Kila dakika unayotumia vibaya ni pesa unayoipoteza kesho. Ni pesa ya kesho yako. Kwa hiyo kila dakika ulionayo leo ndio inayodetermine hali ya maisha yako ya kesho, hali ya condition yako ya kesho. Na jinsi ya kujenga nidhamu ya kimaendeleo. Hizi hapa ni hatua 5 unaweza ukazianza leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Jambo la kwanza ni kutengeneza ratiba. Panga mambo yako ya siku. Usiamke bila kujua nini cha kufanya. Mpangilio huleta tija, huleta ufanisi. Lakini jambo la pili, weka vipaumbele. Si kila kitu ni muhimu, lakini tambua kipi ni tija na kipi ni burudani na kipi kinapoteza muda. Unaweza kaamka ukaanza na story, unaweza kaamka ukaanza na mambo, lakini sio kila kitu cha muhimu. Pangilia kwanza priority.
Vipe priority vile vya muhimu, fanya kwanza vile. Tambua kipi kina tija, kipi ambacho kwa namna moja ama namna nyingine kinakuwa na tija ya kukusaidia, na kipi ni sehemu ya burudani tu, na kipi kinakupotezea muda. Lakini tumia dakika za asubuhi vizuri. Asubuhi ni wakati wa nguvu za kiakili. Soma, tafakari, omba, panga siku yako kabla dunia haijaanza kukuvuruga. Kabla ratiba ya siku haijaanza kukuvuruga, ni wakati wa kusoma, kutafakari, kuomba na kupanga siku yako kabla dunia haijaanza kukuvuruga. Lakini jambo jingine, epuka wanyang'anyi wa muda, vinyang'anyi wanaokuibia muda kwa siri. Kuna watu ambao wanakuibia muda kwa siri au vitu vinavyokuibia muda kwa siri, na vitu hivi vinapora muda wako kimya kimya. Vitu hivi ni kama mitandao ya kijamii, mazungumzo marefu yasiyo na maana au kulala kupita kiasi. Jipe tuzo baada ya kuthibitisha nidhamu. Kila unapofanikiwa kufuata mpango wako, jipe pongezi. Hii hujenga tabia ya kuendelea. Jipe tuzo baada ya kuthibitisha nidhamu, yani baada ya kufanikiwa pale, jipe tuzo, jipe pongezi, jinunulie hata kasoda, kwamba kweli nimeanza, kweli nimebadilika. Na muda ni mbegu ya kiroho pia. Muda ni mbegu ya kiroho, wapendwa wasikilizaji wangu. Na hapa Mungu hakubariki uvivu. Mungu anabariki juhudi zinazotumia muda kwa hekima. Wakati unatumia muda wako kwa tija, unatoa sadaka ya heshima kwa Mungu. Biblia inasema mtu mchapakazi atatawala, bali mvivu atakuwa chini ya kodi. Na haya yanapatikana katika kitabu cha Mithali 12:24. Muda ni mbegu ya mafanikio. Ukipanda leo kwa bidii, utavuna kesho kwa furaha. Na akili yenye nidhamu inaleta utulivu wa kifedha. Mtu asiye na nidhamu hawezi kuwa tajiri wa kudumu. Atapata pesa leo, lakini bila mpango wa muda na nidhamu ya matumizi, fedha zatoweka. Lakini mtu mwenye nidhamu ya muda na mambo mengine, anajua mambo haya. Jambo la kwanza, anajua wakati wa kuingiza, anajua wakati wa kuokoa, anajua wakati wa kuwekeza na wakati wa kutoa. Hii ndiyo siri ya utajiri wa kudumu. Na mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kumbuka mambo haya kwamba muda ni rasilimali yenye thamani kuliko fedha. Nidhamu ni daraja kati ya ndoto na mafanikio. Mafanikio bila nidhamu ya muda, mafanikio bila nidhamu ni ya muda mfupi. Ukitumia muda vizuri, pesa zitakuja zenyewe. Mungu anabariki mikono yenye nidhamu na si uvivu. Kwa kusema hivi, niseme tu kwamba usiombe pesa kwanza, omba nidhamu ya muda, kwa sababu pesa inafuata nidhamu, si dua tu. Weka akili yako kwenye ratiba, tumia muda kwa hekima, na dunia itakulipa kwa thamani ya muda wako. Na tuendelee kukumbuka kwamba fedha zinalala. Amka, fedha zinalala kwenye akili yako, na fedha zinalala kwenye akili yenye nidhamu, zinakuja zinakaa kwenye akili yenye nidhamu. Basi ni yule yule mwalimu wako wa neno la Mungu, mtumishi Haward Mayemba kutoka Njombe, Tanzania, ambaye amekuwa kuletea injili za mabadiliko katika nyakati za mwisho. Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakia wakati ulio mwema na siku njema. Asante. Amen. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kunifollow katika akaunti zote za mitandao ya kijamii kwa jina hili hili. Usisahau kushare ujumbe hizi ziwafikie wengi, ili nao wapate kukomboleka. Kama ujumbe huu wafikie vijana wengi, wafikie wazee, mabinti na wanawake mbalimbali, wanaume kwa vijana wa kiume na wa kike. Amen. Mungu akubariki sana, nikutakie heri na siku iliyo njema.